Kwema mama.
Shari, mambo vipi?
Safi. Majo usiondoke, subiri nimuulize vizuri. Maana Majo bwana katuchanganya takwimu zake hapa, katutajia. Bwana Yanga mmecheza michezo mingapi?
Na Yanga mpaka sasa hivi tuna michezo 10. Tuna michezo 10, tuna pointi. Kwenye pointi hapo kidogo na mimi changamoto kwa sijaingia bado kwenye mtandao. Sijaingia kidogo.
Majo kaniambia ati 16.
16 katuangusha 20 na kama sio 26 huko 20 na. Mimi sijaangalia vizuri kwa siku leo.
Hujaangalia vizuri.
Kwenye pointi kidogo hapo niache kidogo.
Anaongoza.
Anaongoza na mjua ambaye mtu yupo kileleni bwana.
Nani? Mimi sijui jamani.
Kwani kwenye ligi hii alojipanga kuhusu kwenye ligi ni nani? Kuna wengine wamekuja tu kama
timu zote zinazoshiriki ligi kuu zimejipanga.
Ujue kwenye safari, hata kwenye safari ya mamba viboko nao utakuta. Nani wale utakuta wale nani kenge dogo dogo utawakuta. Kwa hiyo unamjua tu kenge ndo kaja katika safari ya mamba. Unamjua mwenyewe ambaye yupo kileleni na leo watu wametetema leo.
Mara ngapi?
Mara tatu.
Na mpira kaondoka nao.
Na mpira kaondoka naye. Sisi naomba TFF kama kuna uwezekano mipira iwe mingi kwa mtu mwenyewe balaa kama lile. Mipira kila siku atabeba. Kila day atabeba. Hakuna mtu akumzuia asibebe mpira. Wako kutupia kelele hapa anaongoza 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 nani na kamfunga nani? Mtu anafunga watu wako saba ndio msifie. Mtu katoka na mipira kamfunga mtu atriki goli tatu, watu wametimia. Kuanzia nyuma mpaka kati mpaka mbele. Wametimia. Sio wale ile kimchongo mtu anamfunga Mtibwa goli saba hapo anajisifia sisi tuko vizuri na maliza maneno. Mtibwa wako saba. Unajisifia mimi niko vizuri. Mtu kala gongo nne hapo. Wametimia kuanzia kipa. Unakuja mabeki wa kati, unamaliza mabeki wa pembeni. Unakuja viungo vya kati. Unamalizia mbele, wametimia, mtu kala gongo nne. Ile moja yenyewe tumewapa, tumewaonea huruma hawa wakubwa zetu hawa. Wakiondoka nne bila, itakuwa ipendekeza tuwape moja kidogo nao wapate la kujua wazaliwa
Wana Yanga mnatamba sana.
Sisi kutamba ndio kaida yetu, ila sisi tunaambia kitu kimoja kutamba. Haya maneno yote wametaka wao wenyewe. Haya maneno yote si ya kutamba, wametaka sisi wenyewe. Enzi ile sisi tunasajili. Nadhani ushaje kunifanyia interview nikakwambia, tulikutana na Arusha kule nikakwambia. Sisi tunasajili, wao wanaleta wazee. Ushanielewa?
Kina nani sasa wazee?
Simba. Niambie yule yuko na miaka mingapi unapomwangalia tu haraka haraka.
Dogo sana yule anaonekana. 15 hivi, 16.
Niache kidogo.
Augustine Okra eh?
Niache kidogo.
Dogo sana.
Niache kidogo. 15 16.
15 hivi 16.
Matango poli.
Mwanao wa kwanza 15 16 eh?
Analingana na Joy.
Huyo mimi Huyo mimi analingana na mwanangu watatu ambaye sasa hivi yuko form 2.
Okra analingana na Joy.
Mwanangu watatu ambaye sasa hivi yuko form 2 ndio huo umri ambao anaosema. Kwa sisi tulikuwa tunawaambia wale jamani, sisi sasa hivi tunasajili, nyewe mnazunguluka mitaani, tukawaambia hawajatuelewa. Wamekuja kwenye kocha, kwambia hivyo nyewe kweli mko serious na kocha na nani na mashindano haya na ubingwa wa ligi hii. Mko serious, mnamchukua kocha tangu uanze mpira katika nchi hii. Hajawahi hata mara moja aweze kufundisha mpira akachukua hata nafasi ya tatu hakuna. Yeye nafasi zake za 4, za 5, nafasi ya tatu. Wewe unamchukua utaka ubingwa. Una matumaini yake atakupeleka kwenye nafasi ya ngapi mtu huyo? Nafasi yake zile zile ambazo alizoea.
Kila kitu kinawezekana.
Sio
anavyopiga mwingi kule, anavokiongoza kikosi kule. Watu wako imara, wako madhubuti kama chuma.
Kamfunga nani?
Wanaupiga mwingi pale wachezaji wakiingia kati pale saluti zinapigwa.
Kama upo vizuri wewe Mpenja kama nani yenu. Uko vizuri. Kapiga vizuri. Kamfunga nani? Kamfunga nani?
Sio unaupiga mwingi kwenye ligi, si unaona kila mmoja akajipanga, yani ukiingia pale kati kila ukiangalia huku hamna hamna, huku hamna hamna. Ukiangalia hapa anayechanga karata vizuri sasa ndo anaondoka mshindi siku hiyo.
Hapo tuambie kitu kimoja. Wasitie ligi ugumu hii. Wao wenyewe wamekosea tu. Ligi nyepesi kabisa, hakuna ligi nyepesi kama mwaka huu.
Acha bwana.
Mimi nakwambia wao wenyewe tu wameshindwa kujipanga msimu wa ligi na msimu uliopita. Sisi tunawaambia kitu kimoja. Kama wakileta dharau hizi hizi, miaka 1000 Yanga ataendelea kuwa bingwa.
Acha bana.
Mimi nakwambia miaka 1000 Yanga ataendelea kuwa bingwa kama kaendelea madharau hizi hizi. Mpira ujipange, wao kujipanga hawataki. Si kila siku tukwambia kama sisi tunapiga kelele, sisi tunawaambia mpira kujipanga, mpira mipango. Mtu mzee anamleta Aziz Ki mabilioni. Wewe unakumchukua Bibu Kiombo 700,000.
Korofi sasa huo.
Mimi nakwambia.
Anachukua nyingi bwana.
Wenzio unakwenda kumleta
Chukua kwa mihela.
Mkataba tu Sila Kisinda kule. Bwana Sila Kisinda ndio hapa. Wewe kumchukua nani yule nani winga wa pembeni yule. Nani yule nani mwingine winga wa pembeni yule. Kuna winga wa pembeni sasa hivi kaumia nani sijui katoka nani KMC sijui katoka wapi sijui. Israeli Mwemba. Unaenda kumchukua Israeli Mwenda 350,000. Watu wanavunja mkataba kwa Kisinda. Wewe upo kweli serious na mashindano haya wewe? Hao wanataka wenyewe, na mimi nawaambia kwa kosea hivi miaka 1000 Yanga ataendelea kuwa bingwa, mimi nakwambia. Wewe tunataka wenyewe hawa. Kuwa serious na mpira afu nakaa mimi na hela tumeingiza mabilioni. Yatumia mabilioni. Basi ile Kongo piongo pio tumeenda tumemfuata sijui nani Adibalo. Maana sisi tumemfuata nani? Alafu mko kama mbombo mbombo.
Msimu huu bingwa kama kawaida.
Mimi nimekwambia sio msimu huu. Kama hajajipanga kuwa serious, miaka 1000 Yanga tunachukua ubingwa, miaka 1000. Yote nataka wenyewe hawa.
Yaani yote haya wanataka wao wenyewe na sisi tuendelea kutamba. Alafu Alafu sisi naambia kitu kimoja.
Wacha tuone.
Hii ligi kwanza sio ngumu, sasa kutia ugumu. Jana nimemsikia Ahmed Ally, mdogo wangu Ahmed Ally, sasa mkimtaka kaka, mdogo wangu Ahmed Ally. Nimemsikia jana anasema Ahmed Ally ligi ngumu. Na Matola nilimsikia juzi anasema ligi ngumu. Hii ligi wanaitia ugumu wao. Ligi ya kawaida.
Vipi?
Tena ligi nyepesi kabisa hii. Ukijipanga vizuri ndio ligi utaiona nyepesi. Wewe umejipanga mwenyewe, umeweka level ambayo ya kitototo, yani kama unaingia unacheza ligi daraja ya kwanza. Ligi lazima uione ngumu. Ukimtoa mtoto daraja ya kwanza kwenda ligi kuu lazima ione ngumu. Hiyo kwa ligi kuu. Ligi nyepesi mimi nakwambia, mtu kala 4 hapa leo. Ligi nyepesi. Yanga kila siku anashinda, tunasema vipi ligi ngumu? Ligi ngumu kwake yeye, kwa mwenyewe kashinda kujipanga. Wewe unamleta bibi Kiombo mshahara 250,000. Kama mimi ambaye nalipa wa ajili yangu madukani kwangu huko.
Acha bana, watu wanachukua nyingi.
Mpenja, mimi nikwambie kitu kimoja. Naitwa Nyumba Yanga. Hii kauli yangu utakuja kukumbuka mimi nakwambia.
Nyumba Yanga.
Naitwa Nyumba Yanga. Hawa wawe serious. Sio nataka mpira una changamoto. Tukutana na Simba, jua kweli tukutana na Simba leo hapo tutapigika. Lakini sio unakuja hapo kutana na Simba anacheza na Singida, mashabiki wa Simba wanakaa juu kama la kula tambi. Sisi Simba sisi hatujazoea hivyo bwana. Watie changamoto. Hela anasema wanao. Sisi tukatili katika swala la hela, hela wanayo. Wasajili. Sasa fanya uko vizuri. Au ndo tangu unafe baba mzee mzima Mapama ndo hamna akieleweki pale. Watu ambie tu jamani, tangu afe Mapama hapa akieleweki. Sisi tujue cha kufanya, sisi tutaka changamoto kwenye ligi yetu bwana. Sio nakuja hapo naangalia ujinga ujinga kama wale wa jana. Mimi kila mechi nakuja, mimi sangali Simba cheza na nani, sangali Azam cheza na nani, mimi nakuja. Juzi nilikuwa kwa Azam kwa naangalia mpira. Nataka changamoto kutoka pale kweli, kama nimetoa 10,000 yangu nimekaa VIP najua kweli hapa nimeangalia mpira, leo Simba kafungwa, kafungwa kihalali, leo Simba kashinda kihalali. Sio nakuja hapa naangalia ule uzo kama wa jana ule. Mambo haya mpaka lini sisi? Wabadilike, wasajili hela kama naye wasajili, tushindane kikweli kweli. Kama nivyo sisi tunaendelea kwa ubingwa kila siku, sisi tunaendelea kwa mabingwa sisi.
Waacha bwana na Yanga.
Wajipange, wajipange, wajipange. So ongeongee tu, sisi tuko vizuri, sisi tuna hela, hela simu naye. Dirisha dogo linakuja, wasajili. So waletea wazee kina Fili hapa luka luka tu, watu kina Bibi Kiombo, watu wete kina nani. Alafu mimi nikwambie kina niwaambie lingine. Huyu nani wanamdharau huyu nani? Kuna mchezaji mmoja sasa hivi anamuimba imba sana. Kibu Denis.
Mzungu.
Kibu Denis bonge la mchezaji, bonge la striker. Mimi nakwambia Kibongo bongo, kibongo bongo.
Kibu Denis, eh?
Ukitoa mastrika wa nje, Kibu Denis kibongo bongo anashika namba 1. Sema anashinda wenyewe kumtumia. Bonge la striker yule mimi nakwambia. Alafu wanavyomtukana, wanavyomsema sema ndio anamtoa kwenye njia. Mimi kija kwenye mechi za Simba hapa, mimi wanamwangalia sana Kibu Denis peke yake. Mwangalie anavyopokea mpira, ana drive mpira ule, anatafuta goli. Wewe mwangalie anapata nafasi ngapi, anazikosa ngapi. Ushanielewa? Hao mafuadi wetu wanasema si mafuadi wetu wa nje wanakosa nafasi ngapi? Mpaka wewe leo mkomandi nani? Unkomandi nani Kibu Denis. Kibu Denis kibongo bongo hii. Hakuna fuadi kama Kibu. Sema washindwa wenyewe kumtumia. Alafu wanavyomtukana, wanamsemea mabovu, wanamtoa kwenye njia.
Unatamani Kibu hata aje huku na akija atauwasha kama kawaida Yanga huku.
Akija huku akija tampa kazi hata kufuafua soksi.
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe. Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali. Zipo za home and away, kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za klabu. Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili. Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako la mpenzi wako ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.